Kesi iliyoendeshwa kwa wiki 2 katika mahakama ya Virginia imetoa haki kwa familia za Wamarekani waliotekwa na kuuawa nchini Syria. Jopo la mahakama lilimkuta na hatia raia wa Uingereza El Shafee El Sheikh kwa jukumu lake katika kuwashikilia mateka raia 26 wa Magharibi kwa niaba ya kundi la Islamic State IS. El Sheikh alikuwa sehemu ya kundi la IS linalojulikana kwa utekaji kama The Beatles kwa sababu ya lafudhi yao ya Kiingereza. Alikamatwa mwaka 2018 pamoja na Alexander Kotey na wote wawili walifikishwa nchini Marekani mwaka 2020 ili kushtakiwa. Kotey alikiri makosa mwaka 2021. April 14, jopo la mahakama lilimkuta na hatia El Sheikh ya makosa 8 yanayohusiana na kuhusika kwake kuwachukua mateka na kuwaua waandishi wa habari wa Marekani James Foley na Steven Sotloff na wafanyakazi wa misaada Peter Kassig na Kayla Mueller. Familia za waliotekwa zimefurahishwa na maamuzi ya mahakama wakisema kuwa haki imetendeka. Wakati kesi ilipoanza, Diana Foley ambaye mtoto wake wa kiume James alitekwa nyara mwaka 2012 alisisitiza umuhimu wa kesi ya haki.
I think we must do the opposite of what was done.
Nadhani lazima tufanye mambo tofauti na ilivyofanywa hapo kabla. Kwangu mimi ni mabadiliko makubwa. Nina maana mateka wa Kiingereza na Kimarekani hawakupewa chochote. Walitendewa kama wanyama, waliteswa, walinyimwa chakula, hawakupewa haki hata kidogo. Nadhani ni muhimu kwamba kutuonyeshe jinsi watu wastaarabu wanavyotakiwa kutendea wengine.
Ndiyo maana wataalamu wanasema kesi hii ilikuwa na umuhimu mkubwa sana.
The US hostage families have been vocal in their wishes for the individuals involved in the abduction and the killing of their children to be held accountable for their actions in a US court of law.
Familia za mateka wa Marekani zimekuwa zikitoa sauti wakiomba watu binafsi waliohusika na utekaji nyara na mauaji ya watoto wao wawajibishwe kwa vitendo vyao katika mahakama za kisheria nchini Marekani.
So this case really demonstrates how these families were at the forefront and how they've been persistently fighting for their children.
Kwa hiyo, kesi hii kwa kweli inaonyesha jinsi familia hizi zilivyokuwa mstari wa mbele na jinsi walivyoendeleza mapambano kwa ajili ya watoto wao.
Wale waliohusika na harakati za vitisho ikiwemo utekaji nyara na mauaji ni nadra sana kufikishwa mbele ya sheria katika nchi ambayo waathirika wanatokea.
For the U.S., I think for others outside of the
Kwetu Marekani, nadhani na kwa wengine nje ya Marekani, inaonyesha upana ambao serikali ya Marekani na maafisa wanakwenda kuwajibisha wengine kwa vifo vya Wamarekani nje ya Marekani, hasa katika hali ambayo ni mbaya sana.
Kesi ya El Sheikh inafungua uwezekano wa idara za sheria za Marekani kushughulikia kesi kama hizo dhidi ya raia wa kigeni wanaohusika na uhalifu dhidi ya raia wa Marekani nje ya nchi, anasema Rogan. Inatoa mwelekeo kwa familia za wengine ambao wamekumbwa na harakati za kigaidi pamoja na vitisho nje ya nchi kutaka sheria ichukue mkondo wake.
This may very well prove to be a model for families.
Hili ni kwa hakika litathibitishwa kuwa ni mfano kwa familia na manusura katika siku za usoni. Huenda wakachagua kuiangalia kesi hii na kusema, hiki ndicho tunachotaka. Hii ni haki ambayo tunaitaka kwa wapendwa wetu.
Kwa hilo kutokea hapa nchini Marekani, Forgit anasema ni ushirikiano mzuri na washirika pamoja na marafiki wa Marekani kote duniani lazima uendelee. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.